Habari gani mwana KTV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni Diwa KTV. Maria Sarungi katika mtandao wa Twitter ameamua kufunguka mambo mazito kwelikweli, ambapo chapisho ambalo linaonyesha wafungwa wakiwa wanafanya usafi kwa ajili ya mkutano wa mgombea wa CCM ambaye ni mgombea katika kiti cha urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nataka nisome chapisho la picha ambalo ameweka Maria Sarungi. Anasema Mbeya wafungwa ukifanya maandalizi ya usafi wa mkutano wa Samia. Picha imepigwa leo. Hii ni picha ambayo imepigwa ikiwaonyesha wafungwa hapo wakiwa wanafanya usafi kwa ajili ya kufanyika mkutano wa CCM hapo ambapo Samia Suluhu Hassan atakuwa anahutubia watu wa Mbeya. Nataka nisome kile ambacho ameandika Maria Sarungi katika mtandao wa Twitter. Na nukuu, acheni kutumia wafungwa kama free labor. Samia Suluhu, haya mambo tulipiga kelele sana kwa Magufuli na aliachana nayo. Alafu tume ya uchaguzi mnajifanya hamuoni CCM inapataje access na wafungwa? Ndio maana tulishasema huu si uchaguzi bali ni uchafuzi. #NoReformNoElection. Mwisho wa kunukuu hichi ambacho ameandika Maria Sarungi katika mtandao wa Twitter baada ya kuona picha za wafungwa zikizagaa wakifanya usafi pale mkoani Mbeya. Lakini Maria Sarungi akasema katika kipindi cha utawala wa Magufuli walipiga sana kelele kuwafanya wafungwa kama free labor, lakini pia akasema hatutaacha kupiga kelele katika utawala huu wa awamu ya sita endapo wataendelea kufanya hivyo, na akailaumu tume ya uchaguzi kwa kujifanya haioni haya matukio ambayo CCM inayafanya. Jina langu DOK TV, tukutane wakati ujao katika ulimwengu wa siasa. Kama ni mara kwa kwanza, tafadhali subscribe na turn on notification. Jina langu DOK TV, bye bye, tukutane wakati ujao.